Ni minibazi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz kwenye kituo cha Tanzania TBC1. Kama ndio umeingia nyumbani, pole, maana umekosa mada ya kwanza, lakini sio mbaya.
Sana. Mm.
Umetukuta kwa hizi dakika 15 za mwisho ya kipindi hichi tukianza mada ya pili. Tunaongelea nini?
Tunaongelea unyanyasaji wa wanawake hasa kwenye wale wenye biashara ndogo ndogo ndani.
Unyanyasaji wa wanawake au wafanyabiashara wadogo wadogo wa kike au wanawake.
Yeah. Eh.
Tunaangalia wamachinga, mama ntilie, wanawake ambao wanajaribu kujiinua.
Mm. Ndio.
Wazungu wanasema emancipate, wanajaribu kujiinua kwa njia tofauti za kiuchumi. Hali ikoje? Sera ya taifa ikoje kuwaunga mkono? Jiji inachukuliaje? Wamama hawa biashara gani wanafanya? Na tufanye nini kuinua mama zetu ambao ndio wanalea, ambao wanalea familia zetu?
Tusiwabane, tusiwanyanyase, lakini yeah.
Exactly.
Kwa mawazo yangu, mwanamke wa Kitanzania anajituma, lakini wakati mwingine lazima tuwe na mipaka ya ufanyaji biashara.
No.
Kila mahali watu wanahitaji biashara, lakini biashara zinafanyika wapi na zinafanyika vipi? Hilo ndio swala la msingi. Kwa nadhani ilikuwa ni kuna haja ya vyombo mbalimbali vyenye mamlaka kuwawekea utaratibu mzuri.
Tushushe watu afu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tunaendelea na route. Ukiwa tunasafiri tunaongea na kupitia sauti hizi Tanzania inabadilika. Karibu kama na kutoka mkoa wote wa nchi yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu kipindi cha Tanzania na mada hewani, tunaangalia unyanyasaji wa wafanyabiashara wadogo wadogo, mama wa machinga, wanawake katika biashara ikoje, na je, sera zinavyogongana na harakati za wanawake kujikwamua kiuchumi.
Yeah.
Tufanye nini ili kubalance na kuweza kuwainua mama zetu, dada zetu na wanawake wa nchi yetu hii Tanzania.
Mm.
Brother, unaonaje hii mada? Wanawake wa Tanzania wanaofanya biashara ndogo ndogo, biashara gani hizi?
Kwa ujumla nasema kwamba hakuna biashara moja ambayo wanafanya akina mama. Wakina mama wanafanya biashara ndogo ndogo, wanafanya biashara zote tu.
Ndogo ndogo. Ipi na ipi na ipi?
Mathalan, unaweza ukakuta mama anatengeneza sabuni anauza, mama anaenda ananunua nyanya sokoni kule soko kuu, analeta sehemu ambazo zinazohitajika anapoishi anauza, au wengine wanajikusanya katika maeneo ambayo kama alivyotangulia msemaji wa kwanza kwamba yanakuwa ni hatarishi vile vile wanauza.
Mhm.
Sasa kikubwa tu mimi ambacho nachokiangalia ni kwamba kama alivyoongea mwongeaji wa kwanza kwamba tujipange na sisi ambao tunapangiwa vile vile, na sisi tufate yale yanayopangwa kwamba sehemu hatarishi si nzuri kukaa na kufanya biashara, sio ni sehemu ambazo zinakuwa ni zilizopangwa nzuri za kufanyia biashara, watu wanafika pale kunakuwa hakuna tatizo. Mathalan nitatoa mfano mmoja.
Naam.
Sisi ambao tunafika maeneo ya mtaa wa Msimbazi nyakati za jioni, pale ni kero. Jioni inapofika pale barabara haijulikani, sehemu ya biashara haijulikani. Kwa hiyo pale mtu mtembeaji kwa mguu inakuwa ni hatari.
Ni mwanamama ambaye anafanya biashara ndogo.
Mwana mama, mwana baba, yani nazungumzia kwa ujumla.
Hiyo biashara hizo biashara.
Wakina mama wapo.
Okay.
Wakina mama wapo, biashara zinafanyika pale. Sasa unakuta kwamba ni hatari kwa mtu kwanza unayetembea kwa mguu, lakini watu wanafanya biashara.
Mke wako anafanya biashara ama mfanyakazi?
Mama, watoto wangu mimi ni mfanya biashara ndogo ndogo.
Aha, anafanyia sehemu gani?
Yeye anafanya, ni kweli.
Inabidi umtetee. Aya, anafanya sehemu gani?
Ndio maana nikatangulia kusema wanatengeneza sabuni. Mama watoto wangu anatengeneza sabuni.
Very
Mm.
Anauza huko huko mtaani, huko huko.
very good.
Aha.
Inasemekana tu 71% ya biashara ndogo ndogo mjini Mwanza ni za wanawake.
Mhm.
71% biashara ndogo ndogo, migahawa, viduka vidogo dogo na kadhalika. Brother, inaashiria nini kwamba tunataka mama zetu wafanye kazi na wanajituma, lakini kunasemekana saa ingine wananyanyaswa, wanapika vyakula, jiji wanamwaga, wanatupa vitu vyao.
Mm.
Hii inasababishwa na nini unadhani, kutokana na experience yako uliona?
Kwa uzoefu wangu ni kwamba ziko taratibu ambazo zimepangwa au maeneo ambayo yamepangwa, na hata kama ni halmashauri au manispaa huwa inatoa tozo au inapokea ushuru kwa ile jamii ya wafanyabiashara hususan wanawake au wamachinga wa jinsi hiyo. Lakini kwamba baadaye tena huwa wanageuka na kuanza kuwanyanyasa kwa kuwamwagia, kuchukua vyakula na kuwamwagia vyakula. Hii inawezekana kwamba inaweza kuwa sababu mojawapo kwamba ni kutokuelewana kati ya wamachinga hao wa jinsi hiyo, akina mama na wale hususan wale askari ambao ni wale askari wa jiji.
Mm.
Kwa mfano kuna baadhi ya askari ambao sio waaminifu.
Wanapokea wana madai ya kwao ambayo ni kinyume na kodi ile ambayo wanatozwa ya siku kwa wale wafanyabiashara kina mama, huwa wanataka kingine cha kwao kama cha ziada. Sasa wamama au mama akishindwa kutimiza matakwa ya yule mhusika ya yule askari anahitaji kile kinani kile kidogo, basi huanza kumfanyia unyanyasaji, kwa mfano kumchukua chakula na kumwaga vyakula vyake. Kuna vitu vya namna hiyo. Kuna ambao wana tamaa ya fedha, kutaka kitu kidogo kina mama. Sasa kina mama wanapokataa, kwa sababu kipato chao ni kwanza, mtaji wao ni mdogo, biashara yao ni ndogo. Sasa akitoe kodi ya manispaa, atoe pia kidogo kwa ajili ya askari yule mgambo wa halmashauri, unakuta kwamba hata kipato chake kinakwenda. Kwa hiyo anapokataa basi huwa anafanywa unyanyasaji wa jinsi hiyo.
Maeneo tunaopangiwa kufanya biashara yanakuwa ni madogo, unaona. Utaweza labda ukasema hapa naweza nikafanya biashara, unaona, mkaambiwa eneo hili hapa haliruhusiwi kufanya biashara kutokana na hiyo hali ilivyokuwa ngumu, lakini mjitahidi katika mazingira ya usafi, unaona, labda mnaelewana na mwenyekiti na mnapitiwa hapa maeneo hapa yaani usafi, takataka mnaenda kutupa, unaona. Inakaa mwezi mmoja, anajitokeza mwingine tena, mnaambiwa mtoke hapa, unaona. Hamjakaa vizuri, migambo wanaingia. Ukitoka pale unakaa kama
Kwa hiyo akitokea mgambo wanafanya nini? Wanamwagia chakula, wanasema inakuwaje?
kwa sasa hivi kwa kweli hali ishabadilika, sio kama zamani.
Mm.
Anaweza akaja wakampa taarifa muondoke, unaona. Wanakaa wiki zake kama ni wiki mbili, hamjaondoka, wanakuja wanabomoa kama ni mabanda, au la sivyo wanakupakia, mnaenda site, mnapigwa faini, mnarudi.
Okay.
Inasemekana kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo wanachopata wababa mnawanyang'anya.
Inaweza kuwa njia ya unyanyasaji, lakini kikubwa sana sana mimi ninachofikiria, kwanza kikubwa ni kuaminiana na kugawana majukumu.
Mm.
Eh bwana, sababu maisha kusaidiana sasa hivi.
Wakati wa kufurahi na kona Bikroboto imefika, tumuone Bikroboto na mambo yake, alafu mada iendelee.
We mama. We mama unauza nini? Una kibali cha kuuza hapa? Eh? Mbona umekaa kimya naongea na nani? Nyinyi ndio mnachafua mazingira nyinyi. Leta hela. Utaki? Eh? Hmm? Nikwambia leta hela ndamwaga mimi. Wewe nisikie. We mama. Unisikie? Biashara nani ya kwako?
Ya kaka.
Yuko wapi huyo kakako?
Huyu hapa.
Unachezea dola? Unachezea dola?
Kumbe mnatunyanyasaga sisi wanawake tu, wanaume wenzio unawaogopa eh?
Wewe unachezea dola, napeleka polisi sasa hivi.
Acheze dola gani na umeipata hapo ulipo?
Unapiga tope utaona hiyo.
Hilo. Ninaona aibu kwa muogopa mwanamume mwenzie. Na umemkomesha. Siku nyingine mimi nimekaa hapa kanifanyia kusudi, na siku nyingine ukija mwake kibao.
Mambo Bikroboto mmeyaona, tumeelimika, tumecheka. Sasa tuendelee na mambo tunayojadili.
Tutenge maeneo maalumu na tuwape nafasi waweze kufanya biashara kwa uhuru. Kama kuna kodi yoyote ambayo inatakiwa kutozwa, basi watozwe, waendelee kufanya namna. Lakini pia kuna sera ambazo zimewekwa kuwezesha kina mama na vijana. Lakini zile sera wanaofaidika ni watu wachache sana, hususan wale ambao wako katika vyama. Wale ambao wako nje ya vyama hawapati ile misaada ya kuwezeshwa na labda na serikali au na mashirika au na vyama fulani. Pia hata nyumbani baba amsaidie mama na amshauri mama asimnyanyase au kumpoka kile ambacho anachopokea au anachopata kwa siku.
Hakumzuia hata kufanya biashara.
Au kumzua. Ya, ni kweli kwa sababu hali ya maisha ni mbaya. Ukisema kwamba wewe baba kama baba ubebe jukumu lote peke yako, kwa kweli utalemewa. Hii hali ni mbaya kwa sababu maisha yetu tulio saizi yako juu sana. Vitu vimepanda bei sana. Mshahara tunaopata kwa akina baba tunaopata mwananchi wa au mfanyakazi leo ni mshahara mdogo sana.
Yep.
Kwa hiyo peke yako kama peke yako huwezi ukatoa kodi ya nyumba, huwezi ukasomesha watoto, huwezi kufanya chochote ambacho kinaweza kikaleta ufanisi katika jamii au katika familia yako.
Yep.
Kwa hiyo tunahitaji msaada kina mama, tuunge mkono, tuwape nafasi. Kama ana kipawa cha kufanya biashara, afanye biashara. Kama ana kipawa, kama ana utaalamu kufanya nani, kufanya kazi, taaluma fulani afanye kazi, tusimzuie ili kuleta kipato, ongezeko la kipato katika familia zetu.